Jamani, kuna vitu ambavyo hutakiwi kabisa kuvivumilia katika mahusiano ama ndoa, hususan tabia ya kwanza inajulikana kama guilt tripping. Yaani hapa namaanisha mtu kukufanya ujisikie kwamba wewe una hatia kila mara, sawa, ili mradi tu ukubali wanachotaka hata kama sio sahihi. Ukipata mtu kama huyo akifika. Tabia ya pili ni silent treatment, yaani kule kunyamaza kwa makusudi ili tu mtu akuumize au kukutisha fulani hivi. Lengo ni ujiulize, hivi mimi nimekosea wapi? Mbona anafanya hivi? Vitu fulani kama hivyo. Silent treatment ni tabia ambayo hupaswi kuivumilia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Tatu ni playing the victim, yaani kule kujifanya kila mara yeye huyo mtu ndio wa kuonewa huruma. Na kibaya zaidi hapa, yani anajifanya mpaka atake kuonewa huruma hata kama yeye ndiye mwenye makosa. Kwa sababu gani? Anataka kukwepa kule kuwajibika kwamba mimi nimefanya makosa, let me own my own mistakes. Lakini hapa playing the victim ni kwamba hapana bwana, lazima nimkomoe, apige madrama yake, ajifanye kama yeye sasa wewe ndio mwenye makosa, mpaka unaomba samahani, mpaka unajisikia vibaya, hivi kwa nini nimemfanyia hivi mtoto wa watu? Tabia kama hiyo si ya kuzoelewa kabisa. Tabia nyingine msikilizaji ni gaslighting, especially with your feelings. Kule kukushawishi mpaka unaamini kwamba hisia zako sio sahihi. Ama muda mwingine mtu anaweza kukufanyia vitimbi mpaka akakuhakikishia kwamba ujione da, hizi hisia mbona kama nimezizidisha vile. Gaslighting. Ili mradi tu kukupotezea uelekeo yako na kuvunja ule msimamo ambao wewe uko nao. Sawa? Tabia nyingine ni love bombing. Hapa mtu anakukuzidishia mapenzi ya ghafla, na sio mapenzi ya ghafla tu, mapenzi yenyewe makubwa, hususan pale ambapo anataka afanikiwe kupata anachotaka kwa huo wakati. So hizi tabia msikilizaji, unapoingia kwenye ndoa, unapokuwa kwenye mahusiano, hakikisha kwamba unazizingatia, kwa sababu ni tabia za kilaghai, na tabia za kilaghai siku zote hupaswi kuzivumilia, hupaswi kuzionea huruma, aidha kwenye ndoa ama kwenye mahusiano.